Hoya DCA, punguza kuropoka kaka, unaropoka sana. Unajua vitu vingine inakuwa kama ni kashfa hivi. Umeshanena kama unawakejeli wasanii, kwa sababu huwezi kuwataja wasanii kwa brand name zao kabisa. Alafu nasema mtu fulani hajasoma, mtu fulani hajasoma, haipendezi. Yaani sawa sana mtu atoke mbele za watu alafu ataje mshahara wako. Ukiwa unapokea mshahara mkubwa inakuwa kama ni sifa hivi, lakini ukipokea mshahara mdogo inakuwa kama unamwazilisha. Umeshanelewa? Au atoke mtu mbele za watu ataje matokeo ya mtihani ambayo umeyapata. Yakiwa mazuri inakuwa good, lakini yakiwa mabaya inakuwa kama unamwazilisha hivi. Umeshanielewa? Kwa hiyo unachokifanya hiyo inakuwa kama ni kashfa. Au wasanii hatujajua unazungumzia elimu ya aina gani, kuwa na ma PhD, kuwa na madegree au la, lakini kusoma kwa kusoma na kuandika, mbona hiyo level wanayo na wana deserve hata kuwa wabunge, kwa sababu nchi yetu, katiba ya nchi yetu inavyozungumza, ukijua kusoma na kuandika una uwezo wa kuwa mbunge, na hiyo level wanayo, na ndio wamekuajiri. Umeshanielewa? Unakuwa unawachawia, yani umekuwa chawa kwa sababu ya elimu hiyo hiyo ambayo wako nayo, wanaitumia kuandika mistari na wametoboa, unawafuta mpaka viatu. Hatupendi. Umezungumza vibaya, usingetumia brand name zao, ungetafuta hata majina tu ambayo tunatumia kila siku. Haipendezi DC, unazingua.